Nyumba mbili. Ile site ukiangalia ina nini ile site? Ile kule. Zinaendelea. Site haina watu. Mnategemea mtameki tarehe 30 Novemba? Hamwezi kumeki. Kwa spidi kwa namna ile. Tuitegemea ile site iwe na watu wanavyojaza kifusi na ile site iwe na watu ili kazi zote ziende kwa wakati mmoja. Kama hapa naona kuna hii site ina watu, ile ina watu na ile ina watu, si madarasa. Endelea kaa, endelea kujiandikisha. Habari za leo? Mnaendeleaje? Odi. Wazee wangu odi. Na mmekuja kujiandikisha. Wote mmeshajiandikisha? Hongereni sana. Naomba nikusalimu mzee wangu. Shikamoo. Asante mama, shikamoo. Mmekuja kutupokea? Oh, asanteni kwa moyo wa ukarimu. Asante sana. Nashukuru sana. Ndio. Odi odi. Hapa ni Ndwika eh? Hapa ni Ndwika, karibu kabisa. Salimiane. Karibu kabisa. Asante. Kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11. Si mnajua ili tuweze kumchagua kiongozi inabidi tufanye nini? Tujiandikishe. Vinginevyo hutakuwa na sifa ya kufanya nini, ya kujiandikisha. Maana yake, sorry, utakuwa huna sifa ya kupiga kura, na usipopiga kura maana yake hutachagua kiongozi wako bora ambaye ataendeleza hii kasi ya Mama Samia inayoendelea. Maana yake wenzako waliojiandikisha ndio watakaye kuchagulia kiongozi. Awe mbaya basi maana yake utaumia naye kwa kipindi chochote. Kwa hiyo tusije tukapoteza nafasi hiyo ya kuchagua kiongozi aliye bora. Sasa ili tuweze kuchagua kiongozi wetu ambaye atatuletea maendeleo kama haya ambayo ataenda na hatua za Mama Samia, anavyokanyaga nayo kiongozi anakanyaga, anayekanyaga anakanyaga hivi, yeye anakanyaga hivi, atakuwa anaturudisha nyuma. Maendeleo makubwa yanaonekana kwenye wilaya yetu, kwenye mkoa wetu na taifa, si ndio ndugu zangu? Sasa tunatakiwa tumchague viongozi watakaoendelea na ile. Hamtakiwi kufanya majaribio. Msije kusema labda labda Nyinyi si mnawajua watakaogombea, si vijana wanaotokea humu, watu wanaotokea miongoni mwetu. Chagueni mtu ambaye ataenda na hatua za nani? Nafikiri mnanielewa vizuri. Kwa hiyo tumekuja sisi kuangalia zoezi hili, tumeona linaendelea vizuri na wameniambia linaendelea kwa amani na utulivu. Hilo ndio kitu kizuri ambacho tunakifurahia. Hongereni sana na Matumbusi.
Kwa jina naitwa Maimuna Ali Potelia, mkaaji wa Namatumbusi. Nimeshajiandikisha na kupiga kura. Nawaambia na wahamasisha wenzangu kusema twendeni tujiandikishe ili tupige kura.
Athumani Bakari Hashimu, mkazi wa kijiji cha Ndwika, mtaa Tukae Wote, nishajiandikisha tayari. Kwa hiyo nawasihi wengine wasiojiandikisha na wajiandikishe.